Kwa hiyo leo Benjamin Mkapa inaenda kupokea tokeo moja tu ambalo ni tokeo la furaha. Sisi Benjamin Mkapa, kwa sisi watu ambao tuna imani, tunaiamini Benjamin Mkapa, tunainaga ni eneo la miujiza. Simba tukiomba chochote Benjamin Mkapa huwa tunapewa. Leo tumeenda kuomba matokeo ili kusudi tupate taifa lifurahi, bendera ipepee kwenye milingoti moja.
Wenzenu nao ile jiamini kama nyie.
Hapana, walikosa heshima ya mpinzani, walikosa heshima ya mpinzani. Pia Yanga inatakiwa kuna kitu ambacho wakikubali. Mimi ni kama mtani wao, lazima niwaambie. Unajua wakati mwingine tusifurahie tu anguko la Yanga. Kama Yanga tukiwa tunafurahia anguko lao, tunaweza tukakosa mpinzani kwenye ligi hii. Yanga kama akiendelea hivyo hivyo bila kukubali udhaifu waliokuwa nao, msimu huu anaenda kumaliza nafasi ya 5 kwenye ligi yetu ya NBC. Yanga ameshuka kiwango, lazima akubaliane na hicho. Yanga hata aje kocha kutoka timu yoyote ya Afrika ambayo ni timu kubwa akija kuifundisha Yanga bado tu atafungwa. Yanga anatakiwa akubali. Kwa sababu Yanga ukiangalia hakuna mchezaji yeyote ambaye ametoka. Si ndio Yanga hii ilikuwa inawapa furaha wachezaji na mashabiki kwa ujumla, viongozi. Si ndio Yanga hii? Hajaondoka Aziz Ki, hajaondoka siyo Chama. Tena wameongeza watu ambao tulikuwa tunadhani wakija Yanga wataenda kucheza vizuri. Sio wameongeza Chama.
Kina Chama.
Wameongeza Chama ambaye alikuwa ni mtu muhimu sana Simba, akaja pale. Kwa hiyo Yanga hii ilitakiwa pale ilikoishia mwaka jana iendeleze ile quality ambayo iliyokuwa nayo. Kwa hiyo Yanga lazima wakubali kwamba wameshuka kiwango. Wasipokubali madhaifu yao, Yanga msimu huu wanaenda kumaliza nafasi ya 4.
Udhaifu wa Yanga uko wapi?
Udhaifu wa Yanga kikosi kwa ujumla, uwezo wa mchezaji moja moja, quality imepungua. Waachane na kumtegemea Aziz Ki kwa sababu pengine sasa hivi kocha aanze kumwamini Chama ili kusudi Aziz Ki moja kwa moja ajue namba yake na mpinzani. Unajua kiungo kwa mfano nikimwongelea namba 8 na namba 6 ndo uti wa mgongo wa timu yote kwa ujumla. Jana kwenye eneo la kiungo kulikuwa hamna udhaifu mwingi sana kwa sababu Mudathir Yassin tumeona alienda akacheza vizuri, baadaye Duke Abuya akaenda kucheza. Eneo la Yanga issue kubwa sasa hivi, kitu ambacho kipo na tatizo kubwa, utengenezaji wa nafasi. Dube ametengenezewa nafasi pia, Dube naye striker butu kuwahi kutokea. Dube ametengenezewa nafasi nyingi ambayo kipindi cha kwanza pengine Yanga alikuwa anaondoka jana na goli 3. Unaona Dube sasa hivi amekuwa Dube, Aziz Ki amekuwa Azizi Andambwile, yani wachezaji wameenda wamebadilika tena kutoka kwenye ile high profile yao ambayo walikuwa nayo, wameenda kuwa wachezaji wa kawaida. Sijui wenyewe kwa wenyewe wanalogana. Kabla ya kumtafuta mchawi kwanza kuangalia huko nje nani anacheza mechi zao, nani anawaloga, wajitathmini wenyewe kwa wenyewe. Dube kwenye mazoezi anafunga? Yaani kabla ya kutafuta mchawi wa nje, jiangalie wewe mwenyewe ndani. Wanasema ibada njema inaanzia nyumbani, nyumbani kwako huko huko. Avic Town Dube anafunga. Na kama afungi basi tuje tumtanulie goli. Goli la wapinzani moja liwe mita 15 ambayo ni ndefu zaidi, ambayo ni kubwa. Dube ni striker ambaye sasa hivi ni striker butu. Jana Yanga kipindi cha kwanza, mechi yote mpaka hata dakika 90 Yanga ilikuwa mechi yao. Mbona jamaa mpata tu counter attack ya tatu tu muhimu. Wakazitumia moja ile ambayo Diarra alikuja akapunguza goli, na ile tulikuwa tumehesabia, tulikuwa tumeinuka kwenda kushangilia, kuhuzunika, tukakuta watu wengine wanashangilia wa upande wa pili. Kwa hiyo moja kwa moja Yanga hicho ndio kitu ambacho kipo, utengenezaji wa nafasi. Yanga hata aje kocha kutoka Madrid akija kuifundisha Yanga, bado Yanga ataendelea kufungwa. Wakubali kwamba yani ile profile yao ile imeshashuka, yani kiwango cha wachezaji wao baadhi imeshuka. Kama nilivyokutajia wachezaji wawili, Aziz Ki pia amedrop sana. Mtu ambaye yuko hai kwenye kikosi cha Yanga sasa hivi ni Pacome Zouzoua peke yake, lakini hao Max Nzengeli pia yuko kwenye form.
Maxi.
Jana tumeona mpaka wana Yanga wamekuwa makocha. Wanamsuta kocha. Kwa mara ya kwanza tumeanza kuona. Of course maumivu yao kwenye mashindano ya kimataifa mimi siyafurahi, lakini kwenye ligi acha wateseke. Yaani natamani tena waendelee kufungwa hivi hivi mpaka waje wapoteane. Lakini kwenye mashindano ya kimataifa mimi kwa upande wangu jana nilichekea kwenye barakoa, kuniona sura yangu kwamba imefly. Sababu kwenye mashindano ya kimataifa Simba ikifanya vizuri, Yanga ikifanya vizuri, tunapeleka wawakilishi wengi. Kwa hiyo Yanga lazima wakubali udhaifu waliokuwa nao. Wameshuka viwango wachezaji wao, kocha hata awe nani. Mimi nakwambia mechi ya jana hii kuna kitu ambacho Yanga wasingekifanya wangeweza kuwin mechi ya jana. Spirit ambayo walikuwa nao Miguel Gamondi, kama wangemwacha tu amalize hizi mechi za kimataifa, mechi ya jana mimi nakuhakikishia Gamondi angeshinda. Huyu kocha kama nilivyosema ni kocha ambaye hana professionalism ya aina yoyote. Hata ile profile zake. Yanga ni timu yake ya tatu kufundisha, timu ya pili Taxi Galaxy. Taxi Galaxy pale hajawahi kupeleka timu nafasi ya 4. Ile timu aliyotoka kule hajawahi kushinda mechi moja tu kwenye mechi 20. Sasa wewe ni kocha au kochanga? Na kocha mpira hamna kocha anaitwa Side.
Yeah.
Hamna duniani.
Hamna.
Fuatilia dada.
Pamoja kwamba unaona wewe kiwango cha Young Africans kimeshuka, lakini wao wenyewe kama mashabiki wanalia kwamba mnachezea sana mechi zao, ndio maana mechi hizi tatu mfululizo wamekuwa wakipoteza.
Sasa sisi tuko Confederation ambayo ni shirikisho, wao wako klabu bingwa. Hatuna namna yoyote ya kuweza kukutana. Pengine tungekuwa tunacheza wote Champions League, tunasema Yanga atoke tubakie Simba. Ni makombe ambayo hayaingiliani kwa namna yoyote, japokuwa tu baba yetu wa michuano hii ni CAF.
Hatuingiliani. Sasa tukacheze mechi ya Yanga ya klabu bingwa, sisi shirikisho, mbona havina unasaba? Mbaazi ikikosa maua inasema jua ni kali. Kwa hivyo ni visingizio visingizio, ionekane Simba wanacheza mechi zao. Sisi hatuwezi kucheza mechi ya Yanga hata moja. Haya yote yanayotokea Yanga, wao wenyewe ndo wachawi, wamejiroga wenyewe. Kwanza waombe msamaha kwa zile matamshi yao ambao walikuwa wanaongea kwamba labda timu kutoka mbinguni ije icheze na Yanga. Tumeona tu timu hizi hizi za kawaida hapa ambazo zijatoka mbinguni, pengine zimetoka karibu na Jehanamu, ndio timu ambazo zinazifunga. Waombe kauli. Unajua wamefikia mbali sana. Yanga wana maneno maneno sana, yani wanajikuza mdomo, yani mdomo.
Mdomo umewaponza.
Yule Alimakamwene naye mdomo mwingi. Hey, hii mechi tumempa Dube nini nini. Msemaji anatumia nguvu nyingi sana kuongea, inaonyesha kama Yanga sijui ni dude la namna gani. Ameenda kutoka nje ya mchezo, kapteni anasema tunafunga Al Hilal 5.
Alisema wakija vibao wanaweza wakala mkono.
Haya, wamekuja vizuri. Wakija vibaya, haya wamekuja vizuri. Huwezi ukaongea mtu kama huyo, lazima uheshimu mpinzani ambaye unaenda kupambana naye.